We, halo halo. Halo halo. Na unajua unaweza panda gari shida itokee. Shida itokee, but dereva vile atawaambia shida imetokea huo mata sana. Gari za Karen shida kidogo. Dereva anapaka gari kando pa. Alafu anasimama. Ladies and gentlemen, the AC is not working. And I repeat, the AC is not working. So I'm afraid we cannot continue with this. It's so unhealthy. Alafu wanasema mtarudishiwa fare because of this inconvenience. Your fare, kizungu inagonga mawe. Mtarudishiwa fare. Eh? Na mnapewa fare. Gari ya Kiambu imeroll, imeanguka, imeroll hivi. Lakini conductor anashuka hivi. Kuna mtu ameumia? Hakuna. Pesa pale nyuma. And you know, today nikikuja hakuna kitu mbaya kama kutukanwa na a lady kwa stage mbele ya watu. So mimi nashuka matatu, unajua conductor husema we watu wa Carnivore haraka haraka. Sasa mimi nikishuka haraka, kumbe kuna msichana hapo sijui ametoka wapi. Nimetoka nikamguza kidogo hapo. Excuse me sir. You are so uncultured. Sikujua cultured ni nini. Nikamrudia ati you are so unromantic. You should hold a lady. Sijui nini. Nikamuuliza mpaka kwa matatu. Wewe msichekelee kizungu yangu tafadhali. Msichekelee hiyo kizungu. Unajua kwetu mimi ndio najua kizungu. Ati nimshike nimtoe hivi kwa matatu. You are so unromantic. Now I want to prove to that lady that I'm the most romantic man in the whole world. Naenda kumuimbia wimbo saa hii. DJ, give me any romantic song from Kiambu. Sasa hizi ni nini wewe na wewe? Now band, I need to sing an English song. Leo heshima lazima idumu. Tuanze. Na ladies, when I touch you, ladies, when I touch you, nikikushika. Oh, sawa. Haya, let's go. Nipatie E. Yeah. Tutithie mani niki? Okay, sawa. Ladies, let's do this. Okay, if I have to live my life without you near me. Haya, naweza imba. Naweza imba. Haya, tuendelee. Kumbe naweza imba. Nilikuwa nimesema if I have to live your life without you me. If I have to live my life without you near me, the days will all be empty. The night will seem so long. Wacha nisiimbe tena, niliimba Korea wasichana wakalia. Wasichana walilia. And you know, mtu akiwa mgonjwa, kuna vitu tatu nafaa kumpelekea. 1, prayers. 2, kuna tu success card tumetokea. 3, unampelekea nini? Flowers. Watu tunawapelekeaga pastor. Nyinyi ni flowers. Na unampelekea hizo vitu tatu. But ukimpelekea bado unamuencourage. Ukikuta nakula, furahia. Like my uncle kitambo tuko naenda naye anakuta mgonjwa amekula biscuit. Single biscuit, hata ni kapisi. Anasema, honey, have you eaten anything? Anasema, just eaten a piece of biscuit. You ate a biscuit. Mpaka analia.
Alafu ananiita kando, "Njoroge, come." Tunatoka na nje ananiambia, "Can you imagine my wife ate a piece of biscuit? That's a progress." Analia. Anko wangu Njoroge Moturi, bibi yake yuko hospitali. Alafu anatembea, unajua kuna vile unatembea ukienda kuona mgonjwa. Anko wangu anatembea nikaa anaenda bank. Akaingia kwa ward. "Mama Joki, umekula?" "Eh, nimekula." "Mashugu umemaliza?" "Eh, nimemaliza." "Juice umekunywa?" "Eh, nimemaliza." "Na yogurt?" "Nimemaliza." Akaniita kando, "Njoroge, hebu kuja. Huyu mtu ni mgonjwa ama ni kazi inatorokea?" And now the final thing ni prayers. Ile maombi utamuombea itadetermine kama atapona. Unajua unaweza ombea mtu maombi mpaka ufurahishe Mungu. Na unaweza ombea mtu umkosanishe na Mungu. Kuna ile maombi unakuta mtu ni mgonjwa unamuombea mpaka Mungu anaona huyu mtu anahitajika kwa dunia. Unakuta mgonjwa unasema, "God please heal this person because he has 3 kids. He love his kids. He love his wife. They just Kizungu imegonga mawe. Aha, walifanya harusi. They just wedded last month. God please give him his life. He needs it. God, we depend on this person in our village. Please God, heal him." Unasikia? Hiyo mpaka Mungu kama anataka kukuchukua atafanya nini? Atasema utulie. Wazee wa Kiambu akikuombea utachukuliwa. Wanakukosanisha na Mungu. Mungu Baba, tunakuja mbele zako. Mungu, jana ulisikia nikiambia huyu akiamuka asubuhi anakushukuru. Ulisikia vile alinirudishia? Thank you, ladies and gentlemen. I love you all.